Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV katika kipindi hiki ambako kutakuwa na mahojiano kati yangu na Mfalme Zumaridi siku ya leo, akiijuza dunia juu ya tukio la kustaajabisha sana lililotokea katika ziwa Tanganyika kwa mwambao wa Burundi. Tumepata taarifa kutoka Burundi, vyombo mbalimbali vya habari vimeandika na vimeonyesha pia kwa picha ziwa Tanganyika kwa muujiza na tukio la kustaajabisha sana katika dunia hii liligawanyika na kuwa upande mmoja kijani na upande mwingine maji yaliendelea kuwa katika hali yake ya kawaida. Hatukuelewa ni nini, hatukujua ni nini, lakini kupitia maombi kwa Mfalme Zumaridi, walipoingia kwenye maombi, Mungu alipata nafasi ya kuwaeleza kile ambacho kimejiri katika ziwa hilo. Hivyo siku ya leo tutakuwa naye hapa, atatueleza na atatuambia kama ni hali ya kawaida, ni muujiza, ni nini hasa ambacho kilijiri katika ziwa lile. Ni kukaribisha mtazamaji, uko nami Diana Didas. Mbele yetu tuko na Mfalme Zumaridi ambaye ndiye mgeni wetu siku ya leo. Niko na Mfalme Zumaridi. Mfalme, karibu katika kipindi hiki siku ya leo, ukieleza dunia juu ya tukio hili la kustaajabisha sana ambalo limepata kutokea kwa mwambao wa Burundi penye ziwa Tanganyika. Dunia ingependa kujua, wewe ni kiongozi mkuu mwenye maono, umetabiri mambo mengi ya kidunia, umetabiri hata ya hapa hapa nchini, umetabiri kwa watumishi wako kanisani, na mambo yale ambayo umekuwa ukitabiri yametokea, yapo mengine hayakuwa utabiri moja kwa moja tu umesema hili litaenda kutokea na limetokea. Vipi Mfalme Zumaridi kuhusiana na ziwa Tanganyika? Hali ile iliyotokea katika ziwa Tanganyika ilikuwa ni hali ya kawaida tu au kuna muujiza wowote wa kishetani au wa kimungu, ni kiashiria chochote kile ambacho kinaenda kutokea mbele yetu, au hasa kweli ilikuwa ni suala la kustaajabisha? Hatujui hasa ni nini, lakini kwa sababu Mungu ameweka ufalme wake ndani yako, tunaamini kuijuza dunia juu ya hali ile iliyotokea kule Burundi. Karibu Mfalme Zumaridi.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kushukuru sana kwa kuniuliza swali kubwa kama hilo. Ni kweli kabisa wanatakiwa wanadamu wote wapate kujua kwa habari ya ziwa hili Tanganyika. Ilikuwa tarehe 12, ilikuwa Jumatano, tulikuwa katika maombi, tumeanza maombi ya kuvunja maadui, ya kupambana na nguvu za giza. Tuna maombi ya mwezi mzima. Tumeanza wiki ile iliyopita, tuna wiki mbili kwa habari ya kuvunja maadui, kuvunja kila ubaya ulioshikilia wanadamu. Basi katikati ya yale maombi mimi ndio nilikuwa kiongozi wa maombi, nilikuwa nashika maiki kwa habari ya kuongoza yale maombi. Lakini kupitia kuongoza yale maombi mimi sikujua kabisa hilo swala la ziwa Tanganyika kubadilika, sikuwa najua. Na wala yule nabii aliyekuwa pale ambao Mungu ndani ya Zumaridi aliyemfunulia hakuwa anajua. Hakuna mtu yoyote aliyekuwa anatambua pale katikati ya maombi. Basi baada ya yale maombi sasa tulivyoingia kwenye maombi, nabii sasa ambaye anaitwa nabii anaitwa Mama Mariamu. Muona yule nabii Mungu, maana Mungu ni roho, alimchukua katika ulimwengu wa roho, akavaa umbo langu mimi, akavaa sura yangu mimi. Mimi nikawa naendelea kufanya maombi, lakini alimchukua katika ulimwengu wa roho, akampeleka mpaka ziwa Tanganyika katika ulimwengu wa roho. Yeye ndiye alikuja kutuletea taarifa tukiwa tunaongoza maombi. Umeona? Alivyompeleka mpaka ziwa Tanganyika, akamuuliza, unaona hili ziwa? Akamuuliza swali hilo. Mungu huyo akiwa ana umbo la mfalme. Mmoja aliona sura ya mfalme, lakini aliyekuwa ndani ya mfalme ni Mungu Baba, kama jinsi alivyotoa ujumbe wake. Akamuuliza, unajua hili? Akasema nalijua, ni ziwa Tanganyika. Baadaye akaulizwa, haya maji je, yapo kawaida kama jinsi yanavyokuaga? Akaona maji ni ya kijani, akashangaa. Umeona? Akasema haya maji unaona ni ya kijani. Kwa hiyo Mungu sasa ndani, Mungu kupitia nani umbo langu akaanza kuendelea kumuuliza, haya maji sio kwamba yako kijani kama ni kawaida tu kama kawaida, hapana. Hapa kuna maagano ambayo yanaendelea kufanyika. Muone maagano haya. Mungu Baba akamfunulia, asema kwamba hatuwezi kuyaweka bayana haya mambo kwenye vyombo vya habari. Lazima tuyaeleze kwa kuyaficha. Unaona? Mungu alimfunulia akamvutia watu wawili ambao tuwezi kuwataja, watu wako wa Burundi na mwingine wa Kongo. Akamvutia wale watu wawili. Baada ya kumvutia watu wawili akamwambia hawa kuna kitu ambacho kwa nataka waungane hawa watu wawili. Umeona jinsi alivyokuwa anaambiwa na Mungu, lakini kwa umbo la maana ni roho, hawezi akaongea kama akamuona kama yeye hivi. Lazima akatumie mwili wa mtumishi wake afikishe ujumbe. Umeona? Akamwambia kwamba hawa watu wawili kuna jambo ambalo walikuwa wameongea waungane. Umeona? Lakini katikati yao mmoja alikataa kwa habari ya kuungana. Baada ya kukataa yule mmoja kwa habari ya kuungana, mmoja akakasirika. Umeona? Baada ya kukasirika yule mmoja ndio akafanya maagano yake ndani ya ziwa hilo ili kusudi ile ziwa lipate kuteketeza. Unaona? Yaani lifanye labda maangamizi katika nchi ya Burundi. Umeona kitu kama hicho?
Basi Mungu akaendelea kumwambia, angalia jinsi alivyofanya. Kwa Mungu alimfunulia jinsi alivyofanya yule mtu mmoja, yule mtu wa kwanza, jinsi alivyofanya maagano yake mpaka kufikia hali ya ziwa likabadilika. Umeona? Baadaye akamwambia tuondoke. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Hapakufanya maombi ya aina yoyote ile siku ya Jumatano. Alienda akamuonyesha tu, yaani akamuonyesha kila kitu jinsi ilivyofanyika, mpaka ziwa likawa la kijani, mpaka dagaa wakawa weusi, akamuonyesha mpaka dagaa alivyokuwa anatoka, akamuonyesha mawimbi yalivyokuwa yanapiga mpaka dagaa wanamweka nchi kavu huku, akamfunulia kile tambia, angalia hawa sio dagaa, hata watu ambao wamezunguka katika nchi hii hawa dagaa japokuwa wanawauza, lakini kuna watu ambao wanaogopa kuwanunua. Umeona kitu kama hicho, wanaogopa. Wengine sio wamenunua, lakini wengine wanakuwa wanaingiwa na hofu, maana ni jambo ambalo hawajawahi kuliona. Mungu anamwambia nani? Anamwambia nabii wake kwamba hawajawahi kuona wanadamu, watu huku Burundi hawajawahi kuona ziwa limebadilika. Kwa hata wale dagaa kiasi fulani walikuwa wanaogopa kuwanunua. Umeona, maana dagaa walikuwa na rangi nyeusi. Umeona kitu kama hicho, sio kama unavyoona kaaga. Baadaye akamwambia Mungu, basi naomba tuondoke, tutakuja siku nyingine kwa habari ya kuvunja maagano yaliyoko humu. Basi wakawa wameondoka, wakaliacha ziwa la kijani vile vile. Baada ya kumaliza maombi, maombi tulimaliza saa 10 kama dakika 10 na kitu hivi. Baada ya kumaliza ile maombi, mimi huwa na tabia ya kuwaita watu wote ambao Mungu amesema nao katikati ya maombi. Kwa hiyo nikawa nimewaita watu wote jamani, ambao Mungu ambao wameonyeshwa kitu chochote kile la Mungu, naomba waje hapa wapite mbele waelezee maono yao. Basi wakapita watu wengi wengi, kama watu kama 8 10 hivyo, wakapita wakaelezea ujumbe wao, akiwemo sasa leo dada ambaye ni Mama Mariamu ambaye aliyepelekwa mpaka ziwa Tanganyika na Mungu, lakini amevaa umbo la Mfalme Zumaridi siku ya Jumatano tarehe 12 umeona mwezi wa 9. Akasimama akaeleza, jamani, mimi nimechukuliwa na Mungu kwa umbo la Mfalme Zumaridi, amenipeleka mpaka ziwa Tanganyika. Kwa hiyo akaeleza haya ambayo nimeeleza mahali hapa. Akaeleza siku ya Jumatano. Baada ya kuieleza mpaka siku ya Jumatano, akasema kama hatujaomba, sijavunja wala chochote kile, niliambiwa kama tutarudi siku nyingine kwa habari ya kuvunja. Basi Alhamisi tukaingia kwenye maombi, hakupelekwa siku ya Alhamisi. Hakupelekwa wala ziwa Tanganyika, hakwenda kabisa. Tukaomba tu, akaona tu vitu vingine vingine akawa amevitoa siku ya Alhamisi. Siku ya Ijumaa tena tuko katikati ya maombi, tulianza maombi juu siku ya Ijumaa saa 9 na dakika 4 siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 14. Umeona? Tumeingia kwenye maombi siku ya Ijumaa tarehe 14, tukaingia kwa habari sasa ya kuombea tu dunia, kuombea tu watu wote, kuvunja maadui, mipango ya kishetani yote ambayo inaendelea kuangamiza wanadamu, kwa habari ya kuivunja kabisa mipango yote ile. Siku ya Ijumaa Mungu sasa akamchukua tena Mama Mariamu na kumpeleka ziwa Tanganyika. Umeona jinsi alivyoleta ujumbe kwa kanisa zima. Umeona? Alivyompeleka siku ya Ijumaa kule, akamwambia leo tumekuja kwa habari ya kuvunja maagano yaliyomo humu, na kuna ziwa hili kulitoa katika hali ya ukijani na kuliweka mimi Mungu katika hali ya rangi nyeupe. Umeona siku ya Ijumaa hiyo. Basi sasa yeye alichokiona alipokuja kutusimulia, akaona aliona mitambo na vifaru kutoka mbinguni vinashuka kwa habari ya kuingia ndani ya ile ziwa, kwanza kuvunja yale maagano yaliyowekwa ndani ya ziwa kwa habari ya kunanili ya kuangamiza watu. Kwa hiyo yale mitambo iliposhuka ilianza kuvunja maagano yote ya ndani ya ziwa, kwenye zile dagaa ambazo zilitoka, yale maagano yote, dagaa, watu walionunua dagaa ambao hawakununua, yani mitambo ilitembea kote, anaiona hivi, anaishuhudia, inavunja kabisa yale maagano yote ndani ya ziwa. Unaona? Baadaye alipoona ile mitambo inavunja inapiga yale maagano, baadaye aliona umbo la Zumaridi, umeona? Limesimama hivi pembeni ya ziwa, umbo la Mfalme Zumaridi ambaye sasa ni Mungu ndani ya umbo la Mfalme Zumaridi ambaye ni mimi hapa. Baadaye akaanza kuona radi zinatoka ndani ya ile umbo la Mfalme Zumaridi. Akaanza kuona radi zinatoka zinapiga kwenye ile maji. Zinapiga kwenye maji. Kwa hiyo alisimamishwa pembeni, akaanza kuangalia tukio zima linaloendelea siku ya Ijumaa. Umeona? Akaona tukio zima, akaambiwa unaona jinsi mimi Mungu nilivyovunja maagano haya. Mimi Mungu sitaki tena dunia iendelee kuangamizwa na nguvu za giza. Maana dunia nimekuja kuisafisha, sitaki tena kitu cha kishetani kiendelee kuwepo katika uso wa dunia. Wala sitaki watoto wangu wazidi kukamatwa. Maana aliona kwamba sio siku ya Jumatano, aliona kwamba wanadamu, yani watu wanaoenda kushangaa pale, nafsi zao walikuwa wanaona zinabaki pale. Kila mtu anaenda kushangaa pale. Alikuwa aliona kabisa watu wengi hivi wamebakia ile eneo. Wenyewe wanajua kwamba wameondoka, lakini kumbe nafsi zao zilibaki pale. Kwa hiyo Mungu akaanza kumwambia, mimi sitaki tena wanadamu wangu wazidi kukamatwa. Sitaki tena wanadamu wangu wazidi kwenda kuchukuliwa makafara.
Lazima hili nilifanyie kazi leo hii, nalifanyia kazi na ziwa litaanza mabadiliko leo hii, na kabla hujatoka hapo utaanza kuona ishara ya ziwa kubadilika. Anaambiwa na Mungu kwa umbo la mfalme Zumaridi. Yeye maana Mungu haonekani. Kwa hiyo alikuwa anamuona Mungu kupitia umbo la mtumishi wake. Umeona? Sidhani kama unanielewa ndugu mtazamaji. Baada ya hapo, baada ya kushuhudia zile radi zinatoka, zinapiga zinapiga zinapiga, zikaenda kupiga, maana kuna watu ambao waliwaona wafanya biashara, wachungaji ambao viongozi wa dini waliotumia nguvu za giza. Ile siku ya Jumatano aliwaona pale, wameenda pale usiku kwa habari ya kwenda kuchukua. Umeona? Kwa habari ya kwenda kuchukua yale maji, unakuchukua zile daga kwenda kufanyia mambo yao. Unaona yale maji. Basi akaambiwa hawa ni wafanyabiashara, hawa ni waganga, hawa ni wachawi, hawa ni wachungaji wanaotumia nguvu za giza. Wameyachukua haya maji kwa habari ya kwenda kuyafanyia mambo yao. Umeona? Lakini ile siku ya Ijumaa sasa aliona paka kule wale wote ambao wameyachukua yale maji, waganga, kuna wachungaji, wafanyabiashara wamechukua yale maji ndio kwenda kuyafanyia mambo yao. Mungu Baba akamwambia, unaona hawa ni wachungaji wanaotumia nguvu za giza, hawa ni wafanyabiashara, hawa ni waganga na wachawi. Wamekuwa wamefurahia baada ya kuona ziwa limebadilika kiasi hiki, wamechukua yale maji kwenda kufanya mambo yao. Basi sasa ile siku ya Ijumaa baada ya Mungu kuvunja, alienda kuvunja mpaka kwenye nyumba zao. Wale yale maji, maana maji Mungu alimwambia na kwenda kuyabadilisha mpaka haya maji kwa waganga, watashangaa maji watakuja kuyakuta maji ni meupe, mpaka watashangaa wale walioyabeba. Unaona? Basi ile siku ya Ijumaa baadaye Mungu sasa akamwambia, unaona hiyo alama nyeupe? Akamwambia. Akasema yeye hiyo alama nyeupe ndivyo maji yalivyokwenda kuwa, yanaenda kuwa. Hiyo alama nyeupe mimi Mungu naanza kuyabadilisha maji sasa hivi umesimama hapa. Kwa hiyo ule muda sisi tunaomba huku, yeye Mungu amemchukua katika ulimwengu wa roho, amempeleka mpaka kule. Akaanza sasa kuyaona maji. Amesimama tu baada ya maagano kuvunjwa yote. Akaanza kuiona maji sasa yanaanza kubadilika. Yanaanza kubadilika, alianza kuona doa jeupe moja. Baada akaanza kuona yanabadilika na yanabadilika, yanaanza kutoka kwenye ule kijani, yanaanza kuwa kijani kidogo. Yaani amesimama hivi. Anaangalia kabisa muda ule ule, akaambiwa unavyoona hivi ndivyo itakavyoenda kuwa katika ulimwengu wa macho ya damu. Watu watashuhudia hili ziwa siku ya leo Ijumaa linakwenda kubadilika jioni. Maana kipindi tunafanya maombi, tulifanya maombi tulimaliza jioni, tulimaliza kwenye saa 12. Maombi tulimaliza saa 10, lakini maono kila kitu tulimaliza mpaka saa 12. Basi akaondoka yeye, alipoondoka akaambiwa twende. Twende, haya maji mimi Mungu naendelea kuyabadilisha. Basi akawa ameondoka, akaja maombi yalivyoisha sasa. Baadaye akaja akaingia ndani ya mwili wake, maana yeye alikuwa katika ulimwengu wa roho. Baadaye Mungu akamrudisha ndani ya mwili wake. Basi baadaye maombi yakawa yameisha, nikaita tena watu walioona, jamani, walioona chochote kile ambacho Mungu amewajalia kuwafunulia kicho kinaendelea katika ulimwengu wa roho, waje watoe ujumbe. Wakaja wote walioona maono, waliosema na Mungu ndani ya Zumaridi, wakaja wakatoa maono yao, na yeye sasa akafika. Baada ya kufika, moja kwa moja alielezea tukio ambalo ameliona. Umeona? Basi alielezea kwa kweli kama mimi baada ya maombi hapa nilichukuliwa na Mungu kupitia mwili wa Mfalme Zumaridi, alinipeleka mpaka Burundi, nikafika mpaka pale Burundi. Mungu akaelezea kama jinsi nilivyoelezea, jinsi alivyoona mavifaru, jinsi alivyoona umbo la Mfalme Zumaridi, jinsi ambavyo Mungu ndani ya umbo la Mfalme Zumaridi alikuwa anapiga radi mle, jinsi alivyoona kuhusu waganga na wachawi na wafanyabiashara na wachungaji wanaotumia uchawi. Akaelezea yote hayo ambayo nimeelezea mahali hapa. Na akatoa ujumbe aliopewa na Mungu kwamba naomba wapige simu, umeona, wadhibitishe hili ziwa limeambiwa kwamba inakwenda kubadilika kuanzia leo Ijumaa, mabadiliko yanakwenda kuonekana mpaka siku ya Jumamosi. Umeona? Basi alivyoelezea vile, kwa kweli watu wote kanisani walipata shauku walipata shauku kubwa ya kupata kuishuhudia tukio hilo kwa macho ya damu na nyama. Basi baada ya kumaliza kuongea, mimi nikachukua maiki. Baada ya kuchukua maiki nikatamka, nikasema ili kuthibitishia wanadamu wote duniani na wote tulio katikati ya maombi ambao tumeshuhudia kuanzia Jumatano mpaka leo Ijumaa, na mimi natamka jambo hili. Nikamwambia kuna mama mmoja alikuwa anaishi Bujumbura, alikuwepo pale. Nikamwambia piga simu leo hii Ijumaa, unapotoka hapa katikati ya maombi, naomba upige simu uulize Mungu alichokitamka na ndicho kimekuwa. Maji ukipiga simu utaambiwa maji ni meupe, na siku ya Ijumaa mahali na siku ya Jumapili mahali hapa ulete ushuhuda kanisani, watu wote wapate kushangaa. Yule mama akakubali, akasema hamna shida. Umeona, yeye anaishi Bujumbura, alikuwa amekuja na mume wake. Basi baada ya maombi kuisha, ibada kuisha, basi watu walitoka na shauku kubwa kubwa sana. Hata Jumapili hii Watu walikuja watu wengi sana kanisani kuja kushuhudia. Maana niliwaambia njooni mtakutana na ushuhuda wa maji kubadilika. Niliwaambia watu wote kanisani. Kwa hiyo Jumapili ya jana ya juzi wamekuja watu wengi sana kanisani kwa habari ya kuja kushuhudia kama kweli Mungu ametenda au ni uongo. Basi baada ya hapo yule dada akapiga simu baada ya kutoka kanisani muda wa saa moja moja hivi, saa 12 akapiga simu. Akapiga simu kama jinsi nilivyomwambia. Baada ya kupiga simu akamtuma mtu, umeona, paka kwenye ziwa. Akamtuma mtu kwenye ziwa, akachukua pikipiki akaenda kuangalia ziwa. Akakuta ziwa limeanza kubadilika. Akakuta ziwa limetoka kwenye ule ukijani, sasa ina hali ya ile ya kubadilika kwenda kwenye weupe. Akamtumia mpaka picha, yani alipofika pale alipiga picha. Umeona, akapiga picha ile ziwa, akamtumia. Ile ile siku ya Ijumaa, kwenye muda wa saa 12. Alipomtumia ile picha alichanganyikiwa mwenyewe. Kwa sababu ile picha ya kijani zaidi alikuwa ametumiwa. No, alikuwa ameshatumiwa na ndugu zake wa kule. Alivyokwenda yule aliyemtuma kwenda kuangalia, akakuta maji sasa yanaenda yanatoka kwenye ukijani yanaingia kwenye weupe. Yule kijana akapiga picha akamtumia tena kwa saa 12 ile siku ya Ijumaa saa 12 ya jioni. Umeona? Alivyomtumia na mimi akanipigia. Umeona? Akanipigia akaniambia, baba, hakika Mungu liye naye ni Mungu. Ujumbe uliotoka tangia Jumatano mpaka Ijumaa umetimia habari ya ziwa Tanganyika. Hata mimi hapa nilipo natetemeka na nashangaa. Jamani, haya mambo gani jamani? Mungu ameongea na kweli imetokea. Nikamwambia nitumie hizo picha. Akanitumia ile picha ya kwanza ya maji kwa kijani alikuwa nayo. Akanitumia picha ya maji kubadilika kuwa meupe. Mpaka sasa hivi ninayo kwenye simu yangu. Akanitumia video pia akanitumia na picha ya kawaida. Mimi mwenyewe nilipoishika hiyo picha nilimshangaa sana Mungu. Sababu ni kitendo ambacho amekitamka, amekisema kupitia nabii wake, na mimi nikakikazia kwa kanisa Ijumaa, ilikuwa ni saa 10, nikakikazia kile kitendo na tumekuja ukishuhudia kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, hii habari haina chenga hata kidogo. Ni habari ambayo Mungu ametuzidishia utukufu wake na uungu wake uliomo ndani ya mtumishi wake Mfalme Zumaridi.
Nambari.
Mimi
Kuna maneno machache ambayo ningependa yule ambaye kwa mara ya kwanza anakusikia ukiongea. Umeongea habari ya nafsi kubakia ziwani, lakini pia unaongea habari ya nyinyi mlikuwa mkifanya maombi Mwanza, mtumishi wa Mungu akapelekwa Bujumbura. Hebu mjuze anayekufuatilia ambaye amekuona kwa mara ya kwanza leo, mambo haya yanafanyikaje? Mtu anabakiaje ziwani, lakini pia katika roho anawezaje kwenda na kushuhudia yale ambayo umesema? Mpe angalau kidogo tu kwa siku ya leo. Nafahamu ulikwisha kueleza na kueleza, hii fanya kwa yule anayekushuhudia kwa mara ya kwanza leo.
haya mambo yote ndugu mtangazaji, ni mambo ya rohoni. Na mambo ya rohoni huwezi kuyaona kwa macho ya kibinadamu hivi. Mambo ya rohoni mambo ya ajabu sana. Kama jinsi alivyoelezea, kama nilikuwa naona nafsi zao zinabaki, umeona? Zilikuwa zinabaki katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwanadamu anaenda pale, anaangalia pale, anatoka katika ulimwengu wa roho, nafsi yake inabaki pale katika ulimwengu wa roho, sio kwa macho. Kwa hiyo anajikuta yani nafsi yake imetekwa, yeye anaondoka, unaona, lakini nafsi imebaki pale katika ulimwengu wa roho. Sasa unakuta huyu mtu sasa katika maisha yake anaweza akaharibikiwa, au katika maisha yake anaweza akawa maisha yake yakawa magumu, au anaweza tu katika maisha yake akawa maisha yake yani ajabu ajabu, kwa sababu tayari amekamatwa katika ulimwengu wa roho pasipo kujua yeye. Ni kama vile wachawi, umeona? Mchawi anapoenda kuloga, umeona? Huwa haendi kwa kibinadamu hivi mtu kila mtu anamuona. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mchawi anapoenda kuloga huwa anaenda katika ulimwengu wa roho. Umeona, anatoka katika ulimwengu wa roho, anaweza kufanya mambo yake, na unaweza kumekaa naye hivi unamuona. Lakini mwenzako yuko Kongo kwa kipindi hicho. Mwenzako anaweza kuwa mwana anafua nguo pale, au anafagia au anapika. Kumbe ameshatoka katika ulimwengu wa roho, ameacha tu pale mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho amejigawa, ameondoka, ameenda kufanya shughuli fulani. Hayo mambo yote hayo shetani aliiga kwa Mungu. Umeona? Aliiga kwa Mungu. Kwa hata yule binti alitoka, mimi nilikuwa pale kanisani naongoza maombi, nimeshika maiki, naongoza maombi. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alinigawa katika ulimwengu wa roho, akachukua umbo langu hili, ila mimi niko pale naendelea, umeona, kuongoza. Umeona? Baadaye akaona sura yangu mimi, lakini mimi niko Tanzania. Lakini tena akanikuta akaniona niko Burundi, na yeye pia akajiona niko Burundi, na yeye pia mwili wake aliwacha hapo. Umeona? Katika ulimwengu wa roho akaona mwili huu ndio unamwambia mimi ni Mungu. Nimevaa mwili wa mtumishi wangu. Nimekuja kusema mambo kama haya, mambo haya na haya. Lakini kwa wakati huo mimi niko kanisani. Kwa ni mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu wa roho na mambo ya rohoni huwezi kuyatathmini wala kuanza kuyatathmini wala kuyafikiria, huwezi kuyafikia.
Sababu Mungu ana mambo makubwa sana katika ulimwengu wa roho ambayo anayafanya watumishi wa Baba. Kwa hiyo mambo ya kubadilika, mambo ya kwamba nafsi imeenda, mambo sio ya nini, hiyo yani ipo, yani inatendeka na wachawi wanayajua haya mambo nayoelezea. Mtu ambaye sio mchawi hawezi kunielewa vizuri. Lakini mtu ambaye ni mchawi au mtu ambaye anatumia madawa ya Freemason au mtu yote yule ambaye ni mganga ananielewa mambo ya rohoni, anayajua sana. Sababu na yeye huwa anatoka katika ulimwengu wa roho kupitia nguvu za giza, anaenda. Anatoka katika ulimwengu wa roho kupitia uchawi, anafanya. Unaenda wachungaji ambao wamejiunga mitandao ya Freemason wanatoka katika ulimwengu wa roho wanaenda kuzimu, lakini miili yao inabaki duniani. Wanakwenda kujiungamanisha kule, lakini miili yao inabaki duniani. Kwa mambo ya rohoni anayeyajua zaidi ni mtu anayeshikilia, anayetumia manguvu ya giza, au mtu ambaye ana Mungu wa kweli kabisa, anaongoza watu katika roho, Roho Mtakatifu. Hayo mambo kwake sio mageni.
Basi mpenzi mtazamaji, umepata kusikia habari za rohoni kabisa. Waweza kusafiri katika roho, inawezekana, maana Mungu ni roho na kazi zake zote anazifanya akiwa katika roho, hakuna kinachoshindikana. Baba Mfalme Zumaridi, habari umetueleza vizuri kabisa na tunakushukuru sana kuhusiana na Ziwa Tanganyika. Tumeambiwa pia dagaa walikuwa wakitoka wanamwagika nchi kavu huku, lakini walitoka wakiwa ni weusi sana. Tumeambiwa, tumeona na sisi wenyewe pia katika mitandao tumeona hata picha jinsi dagaa walivyokuwa wakitemwa na kuja huku, ingawa wametoka hawako katika ile hali ya kawaida ambayo dagaa huwa wanatoka wakiwa ziwani. Tumeshuhudia hawa walikuwa ni weusi zaidi. Mfalme Zumaridi, mambo haya ni ya kiroho, ndio maana hata wewe umeshuhudia ukiwa katika roho. Sasa wale watumiaji, sisi wanadamu, maana kile ni chakula, kile ni kitoweo na huwa tunatumia hata kabla ya maji kuwa kijani. Vipi kwa wale watumishi wa Mungu wa kule ambao wametumia zile dagaa na ambao wamepata kutumia maji kwa kipindi hiki ambacho ziwa limebadilika rangi katika roho, kuna madhara yoyote wameyapata au wametumia, imetumika tu na wametumia kama matumizi mengine, hakuna madhara yoyote ambayo watakumbana nayo katika roho?
Madhara kama Mungu angesingeyafunua hayo, madhara angeyapata. Lakini sasa Mungu alilijua hilo kama watu wake wanakwenda kuangamia, akawahi. Kwa hiyo maana alivunja. Unaposikia kama alishusha kifaru, akajigeuza kama umbo la radi, akanatoa radi zinapiga, ina maana hawatazulika hata kama wale waliokuwa wameshanunua, wameshatumia, ina maana Mungu anaenda kuwasafisha. Na nafsi zao wale ambao zilikuwa zimeshatekwa, ina maana Mungu aliwarudishia. Kwa hiyo maana aliacha amesafisha kabisa, watumie dagaa, wasiogope, watumie kabisa, maana Mungu ameshaenda kuvunja na kuteketeza kila ambacho kilikuwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho ambacho wanadamu hawakuweza kukitambua. Lakini kwa sababu Mungu yeye ni roho, alitambua kilichofanyika katika ulimwengu wa roho, na ndio maana akawahi kwenda kuteketeza na kuvunja ili kusaidia jamii yake isiteketee na kuangamia. Kwa hiyo watumie, wawe na amani kabisa. Mungu ameshateketeza na ziwa ameshalibadilisha. Tumepewa utabiri siku ya Ijumaa, na kweli ziwa tumefuatilia, ziwa limekuwa jeupe siku ya Ijumaa hiyo hiyo. Jumamosi limekuwa jeupe kabisa kama jinsi Mungu alivyosema. Kwa hiyo muwe na amani watu wa Bujumbura, muwe na amani kabisa watu wote wa Bujumbura ambao mlishiriki kula dagaa zile, au ambao mlishiriki kwenda pale kwenda kushangaa, muwe na amani, nafsi zenu zilizochukuliwa zilirudishwa. Kwa hiyo amani tawale. Mungu ni mwaminifu, amekuja kwa sababu ya kuokoa na kuvunja mipango yote ya adui kwa habari ya wanadamu. Kwa Mungu amewasaidia, muwe na amani. Endeleeni kutumia tu, muwe na amani kabisa.
Maombi.
Tumkabidhi Marita sasa siku ya Jumatano hiyo. Maana kwenye maombi hapa alikuwepo, naye anaishi Bujumbura, kwenye ziwa Tanganyika. Baada ya kutoka hapa sasa, Marita, hebu tueleze, ulipiga simu kule au kuna nini labda, yani hebu tueleze sasa, mtumishi wa Mungu Marita.
Ainuliwe mfalme.
Na huyu sio kwamba alikuwa anajua, alikuwa hajui.
Hapana, alikuwa hajui.
Endelea.
Hivyo ndo siku ya Ijumaa yalivyotoka tena maono kwamba Zumaridi anaenda kusafisha lile ziwa. Kweli alienda kusafisha, na tulivyoondoka hapa alisema kabisa kwamba nenda kapige simu utupe taarifa. Na tulivyoondoka mahali hapa, nilienda tukapiga simu, akasema tayari ziwa maji ni meupe. Toka saa ngapi? Wakasema hatujui muda, kwa sababu mida ya mchana kuanzia saa 10 waliokuwa wakipita walikuwa wanaona sio ya kijani sana, kuendelea sasa mpaka sasa ni meupe. Make na wao walikuwa wakifuatilia, make walishangaa kwamba hii hali imetokana na nini toka hili ziwa liwepo. Hivyo sasa namshukuru Mungu wa Zumaridi kwa sababu ni Mungu jamani. Zumaridi ni Mungu. Kile anachosema Kile anachotoa maono kwa watoto wake inakuwa haina chenga. Yaani hiyo ni live sasa, kama alivyokuwa akishuhudia mwenzangu aliyetoka. Yaani hiyo ni ukweli mtupu. Picha zake ndo hizi, dagaa walivyotoka weusi ndo hao hapo kwenye picha nilirushiwa. Yaani ni ukweli mtupu, sijui nisemeje. Mshike sana Mungu wa Zumaridi. Tumempata Mungu chini ya jua jamani. Mimi pia nikifurahi kuwa yani ndo wa kwanza kulijua ili agano ndani ya nchi ya Burundi. Naomba mshike sana Mungu wa Zumaridi. Ni Mungu ambaye yani sijui nisemeje. Tumeabudu sana makanisani, tumepitia makanisa mengi mpaka kufikia hapa. Tumeona mengi, lakini sasa hapa Mungu amerudi. Amina.
Labda mtumishi wa Mungu Mama Rita, hii hali tangu umeishi Bujumbura, labda ishawahi kujitokeza hata siku moja hali ya ziwa kuwa kijani, dagaa kutapikwa, kwenda kwenye ufukwe?
Hapana. Yaani sio kwamba toka niishi tu mimi, toka liwepo hajawahi hata mtu kunipa historia hiyo.
Nikushukuru sana sana Mfalme Zumaridi kwa hayo uliyopata kuijuza dunia, kuwajuza watu wa Bujumbura, lakini pia kumjuza yeyote yule ambaye amepata kukufuatilia. Asante pia hata kwa kuwapa amani, maana walikuwa na hali ya sintofahamu huko walikokuwa, lakini kupitia kipindi hiki cha leo umewapa amani, lakini pia umepata kuelewa kwamba ni nini kilichofanyika ndani ya maji yale. Tunashukuru sana kwa ujio wako katika studio zetu za ZumaridiNews TV. Asante sana sana mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews TV, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube. Kwa nami mtangazaji wako Diana Didas.